Na moja kwa moja kutoka makao makuu ya utangazaji ya KBC, hujambo? Karibu kwenye Darubini ya Channel 1 leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2022, ambapo mtazamaji tumekuandalia mengi sana yaliyojiri hii leo. Mojawapo ni taarifa mama mahojiano ambapo mwenzetu Nancy Okware amekita kambi pale katika makazi ya Karen ya vinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga na mwenzake Martha Karua. Tulikuwa tunakuletea mahojiano hayo itimiapo saa 1:30, lakini hapa studioni naye mwenzangu pia Timothy Kipnusu. Timo, kulikoni?
Kwenye spoti kuna taarifa kemkem, mpenzi mtazamaji, ikiwemo taarifa kuhusiana na timu ya raga wachezaji 15 kila upande, ambapo bila shaka itakuwa inasafiri hapo kesho hadi Paris, Ufaransa, kwenye mechi ya kufuzu ya mashindano ya raga ya kombe la dunia. Taarifa hiyo na nyingine nyingi ni kwenye taarifa za spoti, hivyo basi usibonyeze kibonyonyo.
Ndio hivyo mtazamaji, lakini kwanza tupate vidokezo. Naibu Rais William Ruto asema ni sharti uchaguzi mkuu humu nchini uwe wa amani, haki na uadilifu. Mgombea urais wa chama cha Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga ahidi kulinda hifadhi ya Masai Mara na msitu wa Mau akichaguliwa rais mwezi Agosti. Na gavana wa Murang'a Mwangi Wa Iria amtaka jaji mkuu Martha Koome kuingilia kati mzozo baina yake na tume ya IEBC. Na mtazamaji, sasa karibu tuweze kukujuza taarifa hizo kwa kina. Jina langu ni Sarafina Robi, mwenzangu wa ishara ni Lensa Odingo. Vile vile unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter at KBC Channel 1 na at Sarafin_Robi. Tukianza ni kwa gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi Wa Iria sasa anamtaka jaji mkuu Martha Koome kuingilia kati mzozo baina yake na tume ya IEBC. Kiongozi huyo wa chama cha Usawa kwa Wote anaamini kuwa mgogoro unaoendelea kati yake na tume ya IEBC sio wa kisheria bali ni swala la uongozi. Gavana huyo alizuiliwa na tume ya IEBC kuwania urais baada ya kushindwa kutimiza vigezo vilivyowekwa. Kwenye barua iliyoandikiwa jaji mkuu Martha Koome, kiongozi wa chama cha Usawa kwa Wote Mwangi Wa Iria anafafanua dhulma anazodaiwa kupitia katika kutafuta kuidhinishwa kugombea kiti cha urais. Wa Iria anataka jaji mkuu kuingilia kati swala hilo.
To Chebukati, but Chebukati decided to terminate my process unduly, without listening to me, while at the same time he gave every other candidate an opportunity.
Kesi yake dhidi ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ilipangiwa kusikilizwa jana, lakini tume hiyo ilimwomba jaji husika kujiondoa kwenye kesi hiyo. Hivyo basi kesi hiyo ilipelekwa kwa jaji mwandamizi kwa maelekezo, lakini jaji huyo kwa sasa hayuko kazini.
It's exactly 1 month, 30 days, since I started engaging judiciary on this matter. I have never been heard. Every time we go, we are given stories. 1 month. Every other electoral matter is being heard within days. So Chebukati did not hear me. The court has not heard me.
Zikiwa zimesalia siku chache chini ya 40 kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9, kiongozi huo wa chama cha Usawa kwa Wote ni matumaini yake kuwa mguu wake utaweza kunasuliwa ili kumruhusu kuweza kuwania kiti cha urais katika uchaguzi mkuu ujao.
28 September 2012.
Wakati huo huo, Jaji Mugure Thande ameagiza mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai George Kinoti kuwasilisha wosia asilia ya marehemu Tob Cohen katika mahakama ya kushughulikia kesi za urithi. Haya yanafuatia ombi lilowasilishwa na familia ya Cohen kupitia wakili wao. Dadaye Cohen, Gabriel Han Van Straten, anataka kubainisha tofauti kati ya wosia iliyoachiwa marehemu Cohen na ile iliyowasilishwa na mjane wake Sarah Wairimu Kamotho. Gabriel ameambia mahakama kuwa Wairimu alisaidiwa na wakili upande wa utetezi kughushi wosia. Gabriel anasisitiza kuwa ni wosia asilia ndiyo itakayowezesha mahakama kufanya uamuzi wa busara.
Signed and then sellotaped over the signature.